Sagara sagara.
Kwa nani?
Hebu ingia ndani. Ingia ndani.
Kwani shem nini? Mbona hivyo? Mbona hivyo bwana?
Ingia ndani nimekwambia. Ingia ndani.
Ah.
Tulia, nenda ndani kabisa kule. Ndani kabisa nenda. Vipi bwana? Mtoto wa kike bwana, kuharibu mambo mapema. Dalili inakuwaje?
Kama kawaida. Tulia kidogo. Nakwaje kankubwa?
Maziwa tu.
Sawa. Mimi nimekuja kusikilizia ile mizigo.
Wewe nilikwambiaje?
Sasa tunaongea blaza hii wiki sasa, wiki ya pili sijui ya tatu inaenda
Wewe usijitoe akili wewe. Wewe nilikuchana kwamba ukija hapa uje peke yako, huyu nani? Afu anafika hapa analetea usela. Mimi msela mimi? I am the gentleman. Mimi sio msela. Mtu anapambana na maisha yangu afu anakuja kuniletea hizi nuksi.
Sasa mimi nimemletea usela gani sasa hapa mwanangu?
Nilikuchana.
Wewe tulia. Nisikize mimi Kizuna. Ah. Sikiliza blaza, nisamee mimi.
Mimi mtu na heshima zangu, wewe kunipatana mwanamke unanipatana mimi.
Ah, tulia blaza.
Afu acha dharau.
Ah, wewe.
Wewe.
Dharau hizo mimi sizimaindishi mwanangu, yaani sizimaindishi.
Nitakupanda wewe, mwambie demu wako.
Oya. Oya.
Kizuna. Ah, wewe bwana wewe.
Oya.
Unanitulia. Blaza, nisamee mimi. Nisamee mimi, hii yote imetokana na sentences zimekuwa nyingi. Huyu nilikuwa natoka naye kwenye selenge zangu.
Au sio?
Nikaona nipitie kwa hiyo brother, ili tuniulizie huu mchongo umekaje. Kwa hiyo wewe utanisamee. Ila kwa nataka nijue tu tumefikia wapi.
Na sio mambo mengi, wewe jikatae kwanza.
Eh?
Utaona baadaye. Hizi dharau.
Saa ngapi?
Nimekwambia nitafute baadaye. Wewe ushaharibu, umekuja na huyo mtoto sio.
Sasa kimsingi.
Wewe nenda bwana.
Oya babu, tusipasi vitu baba, tuchenge vipi wewe? Shamba tu wewe bwana.
Wewe nitakupuliza.
Unasemaje?
Nitakupuliza.
Oya.
Wewe kausha naenda unapokomea nisikize mimi.
Jikatae bwana.
Dharau bwana mwanangu, wewe vipi?
Tuondoke. Wewe nisikize mimi. Basi ndio hivyo basi. Mimi nitakuja baadaye kwenye mbili mbili.
Wewe nenda na huyo mbu.
Mimi mbili mbili hivi kama wewe nitakucheki brother. Samahani lakini.
Wewe vipi analetea mbu hapo? Mpaka tupate malaria.
Chande, Chande. Mambo.
Poa mzima.
Mimi mzima. Samani, jana ulikuja nyumbani kuniulizia. Ulikuwa unasemaje?
Mimi huyo? Jamani jamani, Mungu we. Nione mja wako mimi jinsi ninavyosingiziwa huku. Mimi nimekuja kwenu mimi. Ai. Jamani, dunia hii watu wakikuandama dada yangu, watu wakikuandama, unaweza ukajikuta kila unachokifanya wewe hakiendelei. Mimi unavyoniona hapa, kuna jambo tu mwenzako nilifanya dogo tu, lakini likawa kubwa. Kwa sababu kuna siku tu nilimwaga tu vimaji vya kandolo tu, unajua vimaji vya kandolo vile. Watu wakaniambia eti nimemwaga pipa zima. Kwa hiyo hata unavyoniambia mimi nimekuja kwenu unanichanganya mimi aka.
Ngoja. Kwani wewe si ndo Chande?
Chande ndo mimi unavyoniona mimi ndo Chande hapa. Unavyoniona hapa mimi ndo Chande. Sasa mimi Chande mimi unavyoniona hapa na miezi hiyo mitatu sipo hapa.
Jamani. Nataka nidondoke.
Wewe vipi ai kama hivyo?
Kwanza naomba kiatu changu. Shogangu naomba unisaidie. Najua umenichoka. Tena najua hasa kwamba mimi umenichoka, ila naomba unisaidie shoga yangu.
Yaani unavyozungumza nimekuchoka. Nimekuchoka tena nimekuchoka haswa. Yaani nimekuchoka, nimekuchoka mpaka nimekuchoka tena. Jamani, si mara 20 nakufukuza hapa kwangu hii. Hivi wewe atakaye ni lugha, ni Mswahili gani ambaye hauelewi lugha yako ya taifa? Anaongea Kichina? Kisalamu? Nini ndio uelewe? Mbona kuna matatizo madogo madogo kama haya jamani? Ah! Ehe.
Wewe usiotaka kusikiliza. Yaani mdomo tu ndio unachowaza wewe.
Ehe, kwanza Na hicho kifuko vipi? Kwa hiyo umeamua makazi kwangu. Mama, kwa hiyo umeamua makazi kwangu. Baada ya kufukuza muda mrefu wewe umeamua sasa bebe mizigo uje kwangu kuishi, si ndio? Eh, jamani. Hatari.
Shoga yangu, hii nguo nimepewa nibadilishe. Nimepewa pamoja na huu mtandio. Mtandio nikaona ngoja nijifunge huko huko. Hii nguo ndo natafuta pa kwenda kubadilishia shoga yangu. Sio kama nimekuja kukaa hapa. Aka, fanya kama unaona. Mimi sasa hivi shoga yangu mambo yangu super.
Eh?
Kama unavyoniona. Hey! Tulia. Hapa nilipokuambia nimeonana na mume wangu. Nimeonana na kakangu na kakako pia.
Usitambie.
Hivi ninavyokuambia wapo kwa mjumbe. Wameniambia nije kukufuata wewe.
Hey. Ah, afadhali nimekuona. Hujambo mdogo wangu Aneti?
Sijambo.
Mzima kabisa.
Mi mzima.
Uzima upo?
Upo kabisa.
Mlamu, yule binti nilokuambia ni huyu hapa.
Naam. Oh, okay.
Ehe. Aneti, huu mguu unaoona nilikuwa nakuja kwako.
Ndio.
Nikamwambia kabisa Mlamu, kuna binti nimezungumza naye.
Ndio.
Ameniambia ukweli wote. Nilikuwa nataka kuzungumza ile swala jana ulioniambia.
Ah, ile swala la jana.
Yes.
Basi lina uhakika nao kabisa.
Mhm.
Jana nilikuwepo na mkeo pamoja na Ipti. Tulikuwa tukizungumza, tunapiga stori kabisa. Yupo kule. Nilivyokuambia jana ni vile vile. Na nilikuwepo naye jana, na hivi ninavyoongea hapa mimi na wewe, nimetoka kwake nimemwacha yuko nyumbani kwake.
Eh. Usiniambie.
Ndio.
Unataka kuniambia Hipti anajua kila kitu.
Ipti anatambua kila kitu kuhusiana na mkeo.
Unataka kuniambia sasa hivi namkuta?
Ndio utamkuta, nenda.
Kwa kusema tukitoka hapa sasa hivi tunamkuta nyumbani kwake.
Wai. Ndio yupo nyumbani kwake, wai.
Mlamu, usilaze damu.
Ah, sawa.
Aneti, shukrani mdogo wangu eh.
Asante.
Ah, sawa, kwa heri.
Ah, poa.
Eh? Mimi kafanya nini kwa mjumbe? Naomba tena, yani uishie hapo hapo. Tena ustopu. Shika adabu yako, adabu yako nayo ikushika kama nguo ulizozivaa. Hivi wewe unasema kaka yangu umeongea naye yupo kwa mjumbe, si ndio? Kaka yangu mbona yupo ndani? Oh, wewe unaenda wapi? Tulia, dozi kuingie. Wewe unasema kaka yangu yupo kwa mjumbe. Kumbe wewe muongo, peleche peleche nyingi muongo.
Yupo humo.
Yupo ndio. Yaani wewe ni mtungaji mzuri sana wa story, lakini story ya uongo kutoka mdomoni kwako mimi naijua. Ugeni ndani kwangu tena umeingia kwa mara nyingine. Karibuni.
Asante. Mlamu, najua wewe ni mtoto wa kiume na mimi ni mtoto wa kiume. La kwako, la kwangu, la kwangu, la kwako.
Ni kweli. Haswa.
Sisi sio wapumbavu kutoka huko kuja hapa. Umemwona huyu binti? Hanafahamu fika mke wangu wapi alipo.
Jamani. Mbona mapya makubwa tena kubwa kuliko yote ambayo nimekutana nayo katika maisha yangu. Ili mnazungumza hapa mimi nalishangaa. Silielewi. Mimi najua mmekuja watu wazima wawili wa baba wawili na ndevu zao wanajitambua, mnaongea mambo mazuri, mambo yenye maana. Kumbe mnakuja kuongea mambo haya.
Unatotosi sio?
Ah, sijamaanisha hivyo.
Ipti. Mimi nafahamu fika wewe unajua kila kitu kinachomhusu dadangu Atakaye.
Soda.
Ila tu unazunguka zunguka hutaki kusema chochote, si ndio? Na kuuliza leo hii ni mara ya 7, kama sio 7 ni mara ya 10 leo nauliza Ipti. Atakaye yuko wapi?
Jamani, ngoja tu niambie kitu kimoja. Mimi nalojua kuhusu Atakaye, nalolijua mimi, nalolijua. Nalolijua mume wake huyu hapa anamtafuta Atakaye na Atakaye anamtafuta mumewe na mumewe ndo huyu. Mimi nalojua ndo hilo tu, sijui jingine. Kama mna jingine labda mniulize, lakini nalolijua ndo hilo.
Hapo unaponiona hapa. Nilikuwa zangu Kenya miezi mitatu iliyopita. Nilikuwa Kenya Mombasa. Nilipotoka zangu Mombasa pale Kenya, sio Mombasa hii ya Dar es Salaam, Kenya. Nilipotoka pale Mombasa pale Kenya, nikaja zangu Zanzibar. Tena Zanzibar pale nilikuwa kwenye Unguja. Na nikashinda shinda sana pale Forodhani pale nikiwa nakula kula ulojo. Nikatoka pale ndo nimerudi zangu unavyoniona hapa. Nimerudi kutoka wapi? Zanzibar.
Niko hapa. Na hapa unavyoniona hapa niko kwenye hinya hinya. Hapa kuna sehemu hapa naenda kutafuta kigari. Nipate kile kigari, kuna mizigo yangu iko bandarini, nikaichukue ili nije kuizungusha zungusha kwenye mambo yangu ya biashara. Sasa unavyoniambia mimi umeniona unanichanganya. Unaniambia mimi sijui nimekuja kwenu jamani.
Aya, sawa sawa. Itakuwa basi nimefananisha sauti. Samahani.
Hapo sawa. Hilo kweli kwa sababu binadamu tuko hawa wawili wawili. Kwa sababu mimi unavyoniona hapa nina rafiki yangu au na jamaa yangu. Unavyoniona mimi hivyo hivyo. Huyo jamaa yangu huyo anaitwa Mapande. Huyo Mapande na mimi ukituona kama pacha. Kwa hiyo utakuwa umenifananisha mimi, umenifananisha wewe.
Haya, sawa, kwaheri.
Lakini basi lakini. Basi.
Yaani na wewe hangaika na pua lako hilo kama sukuna mlokole. Wakikuona watakubeba, wataondoka na wewe. Kwa mimi jamani, sina jingine la kuwasaidia. Ningejua jingine ningewaambia.
Mlamu, tukiwa na sura ya huruma siku zote hatuwezi kufanikiwa. Lazima tuwe serious na jambo letu.
Ndio, ndio.
Sasa basi, huyu binti anahitajika kituo cha polisi. Tumchukue twende naye na mimi nitazungumza ukweli.
Umeongea jambo la msingi.
Sasa mimi polisi hapo nahusika nao vipi jamani? Tulielewana katika hilo. Mimi polisi nahusika nao vipi jamani hapo? Mimi yani siendi polisi na wala siendi popote, na yani haiwezekani hilo swala kwangu. Yani tafuteni lugha tu nyingine ya kuniambia, lakini hilo swala la polisi mimi silielewi na siliwezi. Labda niwasaidie kitu hiko nikijisikia. Yaani nikijisikia kitu. Yaani kwani hivi mjamuona kabisa? Yaani nyie mjamuona kabisa?
Eti ndio maana tupo hapa. Kwa hiyo tunaomba usituzunguke zunguke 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 kama watoto wadogo, sawa? Tuelekeze atakaye yuko wapi.
Yaani kutoka mzaliwe na maanisha mjamuona kabisa?
Binti tuambie bwana, muda unazidi kwenda.
Mimi nitawaambia. Na huo msaada wangu wa mwisho. Kwa mimi naambia nikiwaambia mtaacha kunisumbua sumbua.
Sawa.
Atakaye bwana alipo.
Chande, mimi naondoka.
Hebu kwanza kaa kwanza.
Ah, nikae hiyo vipi?
Wewe unaweza unashindwa kunielewa. Mimi nishakwambia. Na kila ninachokiongea na kila kitu ninachokifanya hapa wewe unatakiwa unielewe mimi. Mimi mdogo wako nampenda. Na hata hivyo mimi nataka nimuoe.
Unajua unanifurahisha sana ndugu yangu. We kwa mtoto jinsi alivyo vile. Mtoto kitu cheupe, papai lililoiva juu ya mti. Wewe unaweza kulipopoa wewe?
Sasa ule upapai wake mimi ndo unanitamanisha kwa sababu ule mtoto nikimpata nafungia ndani na kwa kwangu peke yangu.
Maneno unatupa ndugu yangu hayo.
Wewe unashindwa kunielewa jada. Lakini hili jambo likinyoka hivi. Hey, huu mtaa wote huu mimi nafunga, yani hakuna mtoto wa kutamba.
Kwa tuanzie hapo hapo. Oi, hauna maisha shoga yangu. Hauna maisha kabisa kakaangu mie. Ungekopo na maisha. Na nimechapia kukuita mshoga yangu kwa sababu una mwendo wa kusuka. Kwanza umesuka hapo?
Sijasuka leo.
Hebu nione.
Hamna, sijasuka tu unaona sasa mbona naona naniliu.
Nini sasa? Mimi nataka nione kwa sababu ule mtoto mzuri.
Basi sawa.
Usiende kama vile unavyokujaga vile pale nyumbani.
Leo sijasuka. Sasa sikiliza. Mimi yule wewe ukinisetia mipango ikikaa kwenye reli kabisa kinyoka hivi. Kwanza utafurahi. Ushaelewa? Utafurahi na mimi yule namuoa na nikimuoa hilo sherehe lake sasa. Kwanza naalika matarumbeta vigoma.
Hey! Oye, niache mie.
Sasa
Sio ananiona huko alipo. Sio ananisikia. Mimi nitawaambia alipo wapi kusema ukweli. Mimi nitawaambia kabisa mimi sina ubaya. Sitaki tubomoe, nataka tujenge.
Sawa, zungumza.
Atakaa hivyo kwa Somba D.
Somba di.
Somba D.
Na wiki nzima hii mnahangaika nini kumtafuta, yupo kwa Somba. We kichwa, hebu toka huko.
Washaondoka, njoo.
Shogangu, naomba maji niende chooni.
Maji ya nini tena hapa?
Yaani mkojo unanitoka, naomba maji niende chooni.
Na bado jezi ya mikopo wewe.
Shogangu, umecheza kama Pele. Ile unavyosema sijui angalia hapo. Mimi nakwambia mkojo unanitoka, fanya kama unaona. Mizee mizima ile umeidanganya. We kiboko. Yaani ile ulivyokopo unaongea hujamuona. Hujamuona mama, mimi nakwambia huku miguu inanitetemeka. Nimedondoka hapo pale. Kaka nikawaza nikitoka hapa imi baba ikinipata itanifanya nini? Nikasema ngoja nikaushe ile unaposema yupo hapo. Unaongea hujamuona. Hujamuona mama, mimi nakwambia huku miguu inanitetemeka. Nimedondoka hapo pale. Hawajasikia ile nani ile dumu lilivyolia. Mimi nacheka tu lakini yaani nacheka, nimeumbiwa kucheka lakini moyo wangu kuona hapa, yaani nacheka tu.
Na pale kuna muda ulikuwa watu wa kichwa ulikuwa unanikera.
Sasa pale shoga yangu nitaka nimzunguke hivi niruke.
Uruke.
Lakini nikajifikiria hapa nikijitokeza hapa akiniona itakuwaje?
Ungeruka afu uone kitu kitakachokukuta nini? Yaani unajaribu tu kuruka kutia mguu na kutaja pale pale sionekane mnafiki. Jamani nilikuwa nadanganya mtu mwenyewe huyu hapa.
Ipti.
Na wewe ndio kupiga mipigo yako yani. Na kupiga mipigo fulani hivi wewe utafurahi. Utasema nimepata shemeji.
Ngoja kwanza nikuulize swali. We mara mwisho mlivyokutana kwani ilikuwaje kuwaje kwanza? Kwanza nipe kwanza na mimi nikienda nianze kumpanga kivyangu vyangu mimi. Nipe kwanza muongozo kidogo ile mtoto Latifa nikianza kumpanga aelewe.
Ah, tuachane nayo. Wewe fanya hichi nilichokwambia.
Kabla yote mbona unagunaguna sana? Sikuelewi. Eh? Kwanza nataka nione kwanza kama mambo yapo au hamna, nipe.
Nini tena?
Nini nini, uoni mkono huu?
Unaomba?
Unaomba nini? Nipo kanisani hapa. Subiri hapo hapo nitaomba kwa heri.
Ah, basi basi bwana. Kaa.
Basi nini ndugu yangu? Kumbe unaelewa unajifanya zimo eh? Vipi changamsha asubuhi sielewi na marejesho. Ha, sijichekeshe chekeshe.
Vipi? Ya, sijahesabu hiyo.
Begi yangu.
Cash sijahesabu.
Kwa Latifa kwa 20,000 nenda nazo.
Basi tulia basi.
Si hauwezi kumpata mdogo wangu.
Tulia. Basi tulia.
Na basi nini na
Shika kwanza, yeye shika. Tulia basi, kaa chini, kaa chini. Hapa zipo. Zipo.
naziwepo. Naziwepo.
Yaani wewe sasa unatakiwa uongeze juhudi. Ukiongeza juhudi mimi nakuongeza juhudi. Shika na hii.
Kweli. Kwa kwanza tuhesabu. Maana kuna nyingine ila feki hapa.
Hamna hizo original hizo zenyewe hizo cash kabisa hizo.
Naziona ndugu yangu, naziona. Sajili ya Pepewe. Mdogo wangu mbona unampata?
Ai.
Ai, tena unampata nginja nginja.
Aya.
Upo. Ulipo wewe na mimi natia mguu na kanyagia.
Sawa. Mimi nakujua.
Usiwaze. Haya poa. Baadaye basi.
Aya, haina noma basi.
Haya.
Lakini leo umecheza. Mizee mizima ambayo imekuelewa. Hapo haielewi. Yupo huko. Huyu hapa anaangalia mpua. Yeye wamekaa tu misikio.
Hiyo ndo faida ya kuwa na rafiki kama mimi. Rafiki kama mimi, rafiki wa faida.
Fanya kama unaona.
Rafiki ninayejiamini, sitegemei madanga mjini. Soma shuka zako hao vilupelupe.
Ipti, yani sijazania kama utafanya hivi. Tunafanyaje shogangu?
Unafanyaje nini sasa?
Ushanibadilikia.
Mimi ndugu yangu cha kukushauri tu hapa. Cha kukushauri cha mwisho. Cha malizia mwisho. Cha mwisho. Wewe nenda kwa mumeo, muyazungumze, muongee kama familia. Mimi najua wewe mlioana mkakubaliana pale kwa shehe, si kwa padri, unaona eh? Tutapendana katika shida na raha, tutaheshimiana. Shida zenyewe ndio hizi. Shida zenyewe ndio hizi. Au unajua shida zenyewe gani? Wewe mimi nakwambia tu shoga yangu, Ukikaa pale huku unampetipeti, unamwelekeza. Najua wewe ulikuwa una nia mbaya atakaye. Unamwelekeza A to Z. Atakuelewa. Utakuja kunishukuru. Ukimwelezea vyema kabisa. Maisha yako yanaenda na yananyoka. Sio kama sasa hivi hapa unataruka taruka, unatatalika kama vile mahindi kwenye kikaangio. Aka. Mambo yako yote yatakaa safi super. Kama mchele wa 3000.
Sawa Ipti, nimekuelewa. Acha niende.
Basi poa.
Kwa heri.
Nini?
Wewe twende, nimekwambia twende. Tuongelee pembeni pale baba yupo. Wewe twende. Nini sasa?
Kwani kitu gani?
Mbona mniachia mkono haraka haraka mpaka faza asikie huko? Ifa mdogo wangu, nimekuita hapa nina jambo. Unamkumbuka yule bwana kati unakuja alikwambia sijui nataka kuvalisha pete? Unamkumbuka?
Ehe, namkumbuka. Kuna mpya gani?
Tulia hapo hapo kuonyeshe vitu. Kuonyeshe vitu. Sasa mpa. Chukua basi.
Za nini mimi?
We chukua.
Sasa mimi hizi pesa nahusika nazo vipi?
Naomba nisikize mimi mdogo wangu, hebu chukua hizi hela. Hebu chukua. Sasa mpa hizo. Za kwako. Kakupa ule kaka ule kenge.
Kwa hiyo dada unaniuza.
Sagara sagara.
Maisha kweli ndo haya, maisha kweli tunaishi. We maisha kweli ndo haya, si tunaishi kweli hatuigizi.
Jamani. Kwetu Uswahilini tunaishi kwa imani, visanga vituko hakukaliki humu ndani. Upupu kunguni paka yupo uvunguni, najiuliza maswali kafika vipi humu ndani. Usiku hatulali tunakesha kama popo, nakumbuka mbali dawa ya moto ni moto. Sasa nifike haya mengine maseke, huku kwetu Uswahilini hatutakagi mapepe. Kwetu Uswahilini tunaishi kwa imani, visanga vituko tumezoea mtaani, purukushani vichochoroni, maisha yetu hatuigizi. Tukipita Uswahilini kama amepita majini, mtaani tunaenda resi, masela na kabakishe, wanapiga mapanga ya utosi, madada na uzakishe, wanaruka mpaka vijoti, mchana she usiku mwizi.
Maisha kweli ndo haya, maisha kweli tunaishi. We maisha kweli ndo haya, si tunaishi kweli hatuigizi. Mitoto stendi ya jela mtani kwetu, mitoto ya kuokotwa mtani kwetu, mitoto ya maisha ndege mtani kwetu, mpaka mitoto ya makavu live, hadi mitoto ya mudi mbavu. We wasaka zali na sadali, we kutoka Fighters, Badi Kitengo, Afsa Mtimwi, MC Dego, Somebody, Eti mashina kazi mkubwa safari, B-boy D timing, Dula mawe hapa, kizazi cha baba, tano la pamoja, tano la pamoja. Usiushangae Uswahili, Uswahili ni wewe. Usitutolee tongo, pita na zako. Kwenu sio kwetu, kwetu ndo kwetu. Wewe